Bondi na huyo mzee Mponda, mma nikusudia nini nyote? Yaani mwanangu yule aliyebakia tayari mnataka kumchawia, mnamsingizia balaa nyingine hiyo inakuja. Haya kama nitamimba nani tena?
Si mwanao huyo. Huyu aifika mbele ya haki.
Mzee Bondi. Yaani wewe mzee Bondi, mtu amekufa umasikia wapi kama mtili mtu mimba?
Kabla ya kufa hili jambo ndipo lipofanyika.
Bondi samahani. Bondi samahani. Na wewe kama umechanganyika na mzee Mponda kutaka kunifisidi mwanangu, hiyo halitawezekana hivi sasa.
Mie binadamu na wewe binadamu na mzee Mponda binadamu. Inavyotakikana tukale mahala pamoja tu.
Nakwambia mzee Bondi, nenda zako tafadhali.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama.
Bondi, nenda zako, sitaki masuala hayo mimi bwana.
Sawa bwana Kamanda. Lakini ndio hivyo.
Yaani mtu kishakufa na kama mtenda mwanao ameshakufa. Pumbavu mkubwa we.
Bibi, usimshauri mwenzako vibaya. Sio ushauri huo. Usimsikilize. Mimi nachokuomba kitu kimoja. Mume wako amekusamehe? Una uhakika? Mimi nataka urudi kwa mume wako, uishi vizuri. Kuhusiana na mambo ya shemeji, mambo ya shemeji ukaa nao tu na kuzungumza nao, baada hapo mtaelewana. Naomba tuendelee kama kawaida.
Sawa. Nyie zungumzeni. Mi bora niwaache, manake nyie kula kwenu kwa jioni na uhakika mtakupata, lakini mimi sijui nitakipata wapi. Bora niwaache, lakini ipo siku ukija mkosea kirungu kitakuhusu. Kwa herini.
Usimsikilize shoga yangu. Mume wako amekusamea bibi wewe, nataka ukae uendelee kuishi na mume wako. Kinachotakiwa sasa hivi ni kuzidisha mapenzi tu kwa mume wako. Sijui unanielewa? Kuhusu mashemeji nani hao ni vitu vidogo tu. Ikiwa mume wako amekusamea au kina nani?
Mume wangu. Haya, kuna nini?
Ndio nini sasa?
Nilikuwa nafua.
Kwa ndio kamwaga maji hivi?
Samahani, nilikuwa naosha vyombo nikadondoka.
Kwa umenivunjia vyombo vyangu. Yaani wewe msichana umekaa wiki tu. Wiki tu. Unanivunjia vyombo. Ukikaa miezi miwili mitatu kabati zima unamaliza.
Samahani wifi, sijafanya makusudi.
Bahati mbaya, unajua bahati mbaya wewe? Wajua gharama vyombo vyangu mie? Wajua gharama vyombo vyangu mie wewe? Yaani sijui kwa nini kaka amekuleta. So mimi nilikuwa sitaki kukaa na mtu. Nilikuwa nataka nikae mwenyewe kwa sababu najiweza. Yaani wewe umekuja wiki unanivunjia vyombo. Maji kama haya mimi nalipia. Yaani usiona mwaga mwaga hivi mimi nalipia na ni pesa. Sawa? Lipa vyombo.
Kishuka, nimepokea ujumbe kutoka kwa Madam Sara. Kwa tumekaa tukazungumza, kwa alichoniambia kwamba unajua saa hizi ndani ya hii hoteli kwamba tuko na low season. Na kawaida ya low season kwamba tunakuwa tunafanya repair hoteli yetu. Vile vile kuna wafanyakazi tunakuwa tunawapa likizo ili kuweza kupunguza yale matatizo na wafanyakazi wengi ndani ya hoteli. Sasa nilikaa na madam akanipa taarifa, akanipa ujumbe huu ili niweze kufanya hiyo kazi, ingawaje nilijaribu kumsisitiza na kumwambia kwamba section pale kidogo kumweka mtu mmoja ni ngumu sana, kwa sababu ni sehemu muhimu sana. Sasa kwa kumweka mtu mmoja peke yake inakuwa shida, lakini akanambia kwamba kila department nifanye nipunguze, kwa hata reception ikiwemo, na waende likizo, sio kwamba labda tunawafukuza, hamna, wanaenda likizo. Kwa akasema kwamba inabidi tutoe mmoja, kwa mmoja wapo itakuwa ni wewe utaenda likizo. Utakapokwenda likizo, mimi nitaendelea kuongea naye, labda nafikia itafikia sehemu atanielewa, na kwa sababu atakuwepo mtu mmoja, huu upungufu atauona labda kwamba kweli yule mtu anahitajika awepo, ni muhimu sana kwamba watu wawili lazima wawepo. Ila mshahara wako uko pale kwa sababu ni likizo tu, na pia ikiwa tayari tutakupigia simu kwamba uje ili kuondosha huu usumbufu wa wafanyakazi wengi na matumizi kupunguza. Unajua tulianza kupunguza katika kula ya staff, tukaanza kupunguza ili isiwe nyingi, kwa sababu tu ni ya low season, hatuingizi tunatumia.
Lakini bosi,
Tatizo nini mume wangu?
Mke wangu mie kamanda ndio kunifanyia hivi. Kamanda mimi nakwenda kwa ushauri mzuri.
Kamanda kakufanya kitu gani?
Kamanda mwambia kuhusu matatizo ya mzee Mponda naye, ili si ndo watu wazima hapa mtaani. Namwambia kwamba mimi binadamu na yeye binadamu na mzee Mponda binadamu, basi tukale tukae pamoja ili haya mambo yetu yatengeze. Kamanda mimi mke wangu ananifukuza.
Haya mume wangu, hayo ya kamanda mimi siwezi kuyaingilia sana, wala hata hayanihusu. Lakini na mimi nina la kwangu nataka nikwambie.
Jambo gani mke wangu tena?
Yaani mume wangu, huli ukashiba, hulali usingizi ukapita, wataka kumwozesha mtoto, kumbe mtu mwenyewe ana mke wake. Eh?
Sasa wewe mke wangu, mimi nafikira nyingi zote hapo za kuhusu binadamu. Wewe kunaleta mambo ya harusi. Hasa huyo uko na hata kama kana mke, lakini ndo riziki imaotokea. Tena wewe unataka riziki ipi?
Lakini mume wangu, huyu mtoto bado mdogo, ukamtie kwenye ukewenza. Hivi kweli inawezekana hiyo mume wangu?
Hebu mke wangu we, wapi uposikia kwamba kuwe wake wawili haramu?
Mume wangu, pamoja na kwamba sio haramu, lakini mwanangu hawezi kuolewa ukewenza.
Sikiza mke wangu, nakwambia katayolegwa tena na mie hapa, tena na mie natafuta chipu yoyote pale niole mke mwingine.
Wewe huwa mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne, lakini mwanangu ishakwambia haolewi ukewenza. Hivi mume wangu, una ziki gani mpaka ukamwozeshe mtoto kwa mtu aliooa tayari?
Sina ziki yoyote.
Ndio nishakwambia haolewi mtoto wangu kwenye ukewenza, na mjomba wake nitampigia nimwambie.
Nakwambia we kama mbile yoyote, lakini nakwambia mwanangu katayolegwa, katayolegwa tu. Mie nishachanganywa huko ni kamanda. Halafu kule kuna janiletea mambo ya jibo. We kushasahau? Kushasahau?
Niwe nimekusahau na kukumbuka, mwanangu haolewi ukewenza, nishakwambia.
Nakwambia katayolegwa, katayolegwa. Tena na ukaniletea mambo ya kipumbavu we. Wallahi bila takufanya kama nilivyofanya wenzio, habisi mkubwa we. Wewe mimi kila nakwenda huku bala, ngenda huku bala. Mie toka utotoni mie na kamanda na mzee Mponda tunapanga mipango yote. Halafu wewe leo kuna jinsi hata ule wallahi katayolegwa. Ala. Ah. Mie.
Tena nungu yenu naihama, nenda hamia kwa mwana, changu kijungu kidogo cha nyama. Hakuna nyama mjanja kumshinda huyu pweza, kajenga nyumba ya jiwe kumshinda Ngereza. Chuchu tafuta jiti upande mpapinde wateleza, kweli nungu yenu naihama, mie nenda hamia kwa mwana, changu kijungu kidogo cha nyama. Mgeni kaja tembea,
Na ilivyokuwa mshahara wangu unaingia, ni kwa nini nisiendelee tu kufanya kazi? Kwa sababu kukaa mtaani nako kunachosha.
Unajua Kishuka, nimekuelewa na nakufahamu na nafahamu hilo. Kwa utaratibu wa hoteli kama bosi alivyosema, yeye ndo mke wa bosi sasa hivi na ndo mke wa bosi wa Mr. Kibamba, ndo ishaongea madam.
Kukaa mtaani yani na kuwa hapa ndani inakuwa ni vitu viwili tofauti. Naweza kukaa mtaani ila kama sielewi au sijui ninachokifanya kama kina muhimu. Ni bora hata nikiingia, hata kama labda nitakuwa hata sitolipwa, naweza baadaye tu labda pengine mkanigea chochote.
Ndio maana nikakwambia mshahara utakuja kama kawaida, ila nitazidi kuongea zaidi na madam kwa sababu nahisi pale reception pana umuhimu wa kuwepo watu wawili zaidi kukaa mtu mmoja, ila nitaongea zaidi alafu baadaye nitakupigia, au wala usijali. Ila sasa hivi kwanza nenda utaandaa vitu vyako, alafu utakwenda baadaye nitakupigia simu baada ya kuongea na madam. Sawa sawa.
Kwenye bosi.
gondoro niletewa
40. Tano nyingi sana hiyo. Pesa mzee, chukua pesa. Samaki wasichukuliwe hao.
Wapi? Asante sana.
Kama makubaliano.
Kwa shilingi 100 leo. 100 kwa
Ngapi huu? 18,000. 18.
Mke wangu hospitali Hospitali Na tena mke wangu, maana ametoka kufahamu kwangu, sijahi kwenda hospitali, ila nakuomba kitu kimoja tu, ukanyezele mijiti saba. Mijiti saba, mmoja mwarobaini. Kwa hapa kwetu Nungwi twasema mkobani, mmoja. Wa pili mpapai, wa tatu mbono, wa nne mkwamba, wa tano mbuyu, wa sita mtambana upenu, wa saba hu mboga. Mijiti saba. Nataka uje uichemshe, ichemke pwaka pwaka, halafu unanitafutia na ule mshuka wangu wa kawaida ule, najifinika kushina hiyo.
Lakini mume wangu, tungeenda hospitali uchukue vipimo, utajua unaumwa nini kuliko kunywa dawa tu ambazo yani miti sawa unaweza ukanywa, lakini unaweza ukanywa haziendani na ugonjwa unaoumwa.
Naisha kusikia lakini ninavyokuambia kunataka hutaki.
Haya, tumsubiri mwanao nani Chudi akirudi ataenda kukatia hiyo miti.
Tangu.
Bei gani fulana moja?
Ukichukua tatu na kuuzia kwa shilingi 2000.
Hebu hapo.
Rangi ya Yanga hii. Rudisha nguo yangu kaka, enda nayo wapi? Mbona yeye anakuita? Ah, lete nguo yangu basi.
Sasa tena mke wangu kwanza nimakumbuka. Jana mjomba wao alinipigia simu. Baada ya kunipigia simu akaniambia maneno mazuri yakangia akilini. Kananiambia tumpeleke mwana akasome. Nikamwambia sawa, mie shakubali. Na tena akafika kule kwa mjombawe, mwana katasoma. Kwanza kanaoga naye yule, akafanya ukaidi. Mjombawe katalia vya kanda, katapiga na kanda, kata kwenda. Hapa angesoma yule, lakini yule maluni yule anayekiduka ndiye anayempeleka peleka ovyo mwanetu. Lakini wallahi mie hupata nkasema si nkajifundishe jichawi, lakini nkasema a wakati nshastahafiru jambo halifawi nliache.
Mume wangu, yaani nimefurahi sana mume wangu. Na katika maneno unaongea siku zote leo umeongea neno la maana sana.
Inavyoonyesha mke wangu, maisha yote sina neno la maana mimi kukwambia. Mpumbavu mie.
Sina maana hiyo mume wangu. Yaani jambo hilo nimefurahi sana. Maana ni bora mtoto wetu akasome kuliko kukimbilia ndoa za utotoni mume wangu, zina madhara yake mume wangu.
Tena kweli familia yoyote bila mipango, bila vikao haikaa sawa katu badani.
Hilo ni kweli mume wangu.
Hey, tena hivi sasa himwili alhamdulillah, nataka angalau tena niyawe. Mimi najiona shapoya, na tena hapa nifanye kunuka, niende zangu sokoni mkeze angalau vidaurange tuje tupate kuchemsha na muhogo.
Wewe nenda tu uko sokoni, maana wewe unaumwa huumwi, hapa ndani hatuli samaki na ndo nyumba ya mvuvi.
Mke wangu kusikilita ukalini nyumba ya mvuvi kaligwa samaki mzuri. Hebu sasa ngoja njinyuse pate nipate kudo.
Hivi Chudi, yaani wewe kuhangaika hangaika kwetu na kwepa kwepa na kwepa kwepa ulizani sikukamata.
Ndio. Hamza, tatizo lako wewe umechelewa kuja hapa mjini. Na mbona nakukuta yote haya?
Mimi nimechelewa kuja mjini.
Wewe umechelewa kuja mjini.
Sasa sikiliza. Kurukaruka kwingi unajua sio dawa ya ulimbo. Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Irene yuko wapi?
Irene yuko wapi? Habari za Irene nifuate mzee Bonde akwambie. So mimi.
Nimfuate mzee Bonde.
Mfuate mzee Bonde.
Sasa kipindi kile nakuja pale mimi nakupa pesa unaniambia Irene yupo kumbe hayupo.
Wewe shamba wako unasababisha mpaka ikakukuta haya. Lakini kama ungekuwa unajielewa hata siku moja singekukuta.
Ni mshamba wa kuja hapa mjini. Haya, mimi nashukuru kwa hilo. Lakini ninachotaka kukwambia nipe pesa zangu.
Hamza, mimi pesa sitoi na pesa nishatumia.
Okay, sio shida. Najua tutatafutana.
Utanitafuta mimi? Acha kujidanganya bwana.
Mke wangu. Sasa nini sasa unanifanyia? Matatizo sana.
Nikwambie mume wangu.
Mwangu nini wakati mimi naangalia TV hapa unanizimia?
Hivi mume wangu, unataka kuoa ili upate kunikomoa mimi au vipi?
Sikia sasa bado una mambo yako ya ndoa, yale yale ya ndoa.
Mimi lini nitakaa chini mimi leo tulizungumzie hili swala ili mambo yaishe.
Sikia nikwambie kitu mke wangu. Unajua sisi binadamu sio kama vile samaki. Kadri ya muda unavyokwenda mbele, kadri ya muda unavyokwenda mbele, nguvu zinaisha. Na sisi tunahitaji kama watoto, sio tuishie tu tunaona watoto wenzetu huko, unaanza kuwatamani watoto wa wenzetu huko. Lakini pia hivyo mke wangu, kila siku mimi nakwambia swala la hospitali, lakini bado unanipiga chenga huku mara huku. Sasa sikuelewi.
Sasa sijui wewe unamaanisha nini? Ah. Mimi nataka nyumba mtawale peke yenu, wala hamkumbuki.
Asema mama ubwabwa ushakuiva, mama ubwabwa ushakuiva, vya juru juru vya kati kati vya sagara magoma vya mama yenu. Kutizama bure we kuchagua kwa bure we kuchukua kwa pesa. Waje tunauza samaki we kutizama bure kuchagua bure kuchukua kwa pesa.
Mzee Bonde, samahani sana. Wewe ndo mzee wa soko hapa.
Naam.
Tunaomba utupe utaratibu wa soko.
Ratiba za soko watapopatika samaki ndo watapokuzwa. Au kama mna tatizo niambia mna tatizo gani?
Kuna tatizo kwa sababu tumekuja na samaki tangu asubuhi hapa. Mpaka sasa hivi hatujapata pesa zetu. Na samaki hao kawanunua mzee Kamanda.
Hajampani pesa.
Ndio tunavyosema.
Kama mie ndo mkubwa wa soko, basi pesa atatoa. Sawa? Ningojani dakika hizi mbili. Shushani, shushani munkari. Mzee Kamanda.
Na mzee bwana.
Habari.
Salama kwema.
Haya mzee Kamanda we. We kumtumu mtu aje akununulie samaki. Ndio eh? Na wale samaki kesha kununulia, kesha kuletea. Sasa tatizo nini? Ukawa huja walipa pesa yao.
Samaki mimi ninawataka. Unasikia vizuri?
Nakusikia.
Lakini wenyewe hao samaki veo, ndio maana samaki mie siwebu mzee Bondi.
Haya. Mimi wacha nje.
Je, kuna mengine au?
Wacha na kwenda kwanza.
Haya.
Ili tupate solution, uhakiki wa hili jambo. Haya, hebu kwanza niwaulize. Mna tatizo gani?
Na hisi itakuwa mimi. Ila mambo ya mitaani, kwa nini alete sehemu ya kazi? Eh? Kuhusu kesi yetu. Na hisi ndio kitu ambacho anachosababisha asinunue samaki wetu.
Basi kumbe mambo ya huko kanaleta sokoni. Ngojani. Pesa katatoa. Na kama hatatoa pesa, soko kataona kama moto.
Sasa sisi tunachoomba kitu kimoja, tutusaidie. Kwa vile tangu asubuhi sisi tuko hapa, samaki wetu sisi wamenunua na pesa hatujazipata kwa sababu ya huyu. Tunaomba japo mtu mwingine mtutafutie tumuuzie tu ili tupate kuondoka na sisi.
Subutu asitoe pesa, wallahi pesa katatoa.
We hata kama mkubwa wa soko usiniuliza pesa mie sitoi Bondi.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia,